Kwanza itakuwa wakitachi tu mpira, wanakuwa shapata mpira, mimi nitaweza.
Kocha Habibu Kondo akiongoza mazoezi kwa timu ya Alliance FC ya Mwanza kwenye uwanja mkongwe wa Nyamagana, ikiwa ni maandalizi ya michuano ya ligi kuu ya Vodacom nchini. Mkurugenzi wa klabu hiyo inayomiliki chuo cha kuibua na kulea vijana katika michezo mbalimbali, James Bwire, anasema udhamini wa Vodacom umepunguza ombwe la bajeti, lakini udhamini mwingine binafsi ni muhimu kwa vilabu.
Sisi vilabu tuna wajibu kutafuta wadhamini wetu wa kutusaidia. Tusitegemee tu udhamini wa Vodacom ama mdhamini kutoka TFF. Ule unatusaidia kitu kidogo sana, sababu ligi yenyewe uweze kuiendesha vizuri vizuri kabisa, sio chini ya milioni 850. Uweze kulipa makocha vizuri, benchi la ufundi, uweze kulipa wachezaji vizuri, uweze kusafiri na timu kaa kambini, sio chini milioni 850 kwa msimu. So ukiangalia Vodacom yenyewe kama utapata hela nyingi ni shilingi milioni 100 kwa msimu. Sasa milioni 100 hazitoshi kuweza kuendesha ligi. Bado tuna wajibu kama vilabu kuweza kutafuta wadhamini wa makampuni mbalimbali, na bahati nzuri Tanzania kipindi hiki wawekezaji wamekuja ni wengi.
Bwire aliyetoka safari na kwenda moja kwa moja uwanjani kushuhudia mazoezi kwa klabu yake, anaona ligi ya msimu huu ni ngumu, hasa kutokana na moja ya timu kongwe nchini kupoteza mchezo wao wa ufunguzi.
Timu nyingi kipindi hiki zimejipanga vizuri, sio timu ndogo, sio timu kubwa. Na kipindi hiki kama nikuhakikishie, hakuna cha timu kubwa sasa hivi, umeelewa? Na ndio maana ndio umeshuhudia jana mkubwa mmoja kafungwa, na zitafungwa sana kipindi hiki isipokuwa makini, kwa sababu kwa mazingira jinsi ligi ilivyokaa, sababu timu kama nilivyosema, timu nyingi zimejipanga vizuri na zimesajili vizuri.
Kocha Habibu Kondo amewanyooshea kidole wachezaji wavivu wasiojituma mazoezini.
Kila mtu ajitayarishe, tuwe serious. Sisi tuko kwenye mashindano na tunakwenda kugombania ubingwa, sio kama tunakwenda kupambana katika ligi ili tusishuke daraja. No, tuweke akili yetu kwamba tunagombania ubingwa kama timu nyingine zinavyofanya, Simba, Yanga, Azam. Sisi tunagombania ubingwa, matokeo mengine tutakubali. Kwa hiyo kila mtu ajitayarishe kwa ajili ya matayarisho mazuri ili tuweze kufanikiwa hicho tunachokihitaji.
Alliance FC inayosifika kwa kucheza soka la kasi na ufundi ina pointi moja baada ya Jumamosi iliyopita kutoka sare ya kufungana bao 1-1 na wabishi wa Rock City, timu ya Mbao FC inayonolewa na kocha Hemedi Morocco. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.